Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, karibu sana kwenye mbio za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na leo hii ni kama ilivyo ada, tunao mchezo unawakutanisha wababe wa jiji la Dar es Salaam, mmoja akitokea mitaa ya Twiga na Jangwani, maeneo ya Kariakoo. Hawa ni Young Africans ambao ndio wenyeji wa mchezo huu leo hii wakikabiliana na mgeni wa mchezo na ambaye ndio mwenye uwanja wake, si mwingine ni KMC Kino Boys. Hawa ni kutokea maeneo ya Kinondoni, yes, kwenye manispaa ya Kinondoni. Mfaume Nalinga, leo hii unatazamia tunaenda kushuhudia mchezo wa namna gani?
Naam. Ni mchezo ambao of course ni wa upande mmoja sana, kwa maana ukiangalia Young Africans kwenye mechi 8 dhidi ya KMC, Young Africans kwanza ameweza kushinda mechi zote 8 na zaidi ya magoli 21, huku KMC akipata goli hili.
Mm, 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 mm,
Na ukiangalia kwa haraka haraka kwenye hizo mechi zote 8,
mm,
KMC hajapata clean sheet hata moja.
mm,
Yaani ukiangalia mechi 8 zote ameruhusu mabao, zote karuhusu mabao. Kwa hiyo ni mchezo ambao una predict tu moja kwa moja kwamba ni Young Africans wakutana na KMC, Young Africans wanakuwa wakali kiasi gani.
mm,
Lakini pia ukitoa hivyo, ukiangalia rekodi yao kwenye ligi, Young Africans amecheza mechi 3, amesare moja, ameshinda zote mbili, umeelewa? Kwa hiyo ana sare moja na ushindi mechi 2. Lakini pia ukija kwa KMC ukiangalia amecheza mechi 5 mpaka sasa hivi, amefungwa mechi 4 mfululizo na amepata ushindi mechi moja ya kwanza kabisa.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo ukiangalia kwa tathmini ya haraka haraka ni mechi ambayo inaenda kuwa ni mechi ya upande mmoja, kwa maana ya tunasema ni one way match. Kwa hapa sasa ni Young Africans namna gani ambavyo wao wanashambulia, so namna gani ambavyo wanajilinda, kwa sababu unajilinda dhidi ya KMC, timu ambayo inafungwa sana.
mm,
Kwa wao sasa ni ku switch tu akili yao kwamba tunashambuliaje, na kwenye kushambulia of course Young Africans wana wachezaji wazuri sana, tunawaona wana very talented, lakini wana akili ya mpira, japo kuna vitu wanahitaji kutoka kwa mwalimu, lakini wao kama wao ukiangalia wakiwa uwanjani wanajua kwamba sasa hivi timu inataka nini na sisi tufanye kitu gani.
mm, mm, mm,
Kwa for me ni mechi ya upande mmoja sana, naweza nikasema ni mechi nyepesi tangu huu msimu umeanza kwa Young Africans kukutana nayo ni hii mechi dhidi ya KMC, kwa sababu ukiangalia kwenye nafasi KMC wapo katika nafasi ya 16, umeelewa?
mm, mm, mm.
Wanaburuza mkia, wamezibeba timu zote 15. Kwa hiyo ni mechi nyepesi ambayo Young Africans kuwahi kukutana nayo kwenye ligi basi ni mchezo huu hapa.
Yes, bana, Young Africans leo hii ndio wenyeji wa mchezo na hii ni moja kati ya mechi rahisi kwa upande wa Young Africans kwa maana anacheza na mpinzani ambaye ndio wa mwisho kabisa kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Matangazo haya nakuletea ni mimi Diego Mashuhuri, niko sambamba na Mfaume Nalinga ambao kwa pamoja tuko na wewe sambamba kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho unastahili kwa ubora kabisa. Young Africans wakiwa kwenye jezi yao ya kijani na manjano, huku wana Kino Boys wao wakiwa kwenye uzi wao wa kujidai kabisa ambao wanaamini unaweza kuwa ndio uzi wa bahati, na siku hii ya leo wanaweza kupata chochote kitu mbele ya Young Africans. Young Africans kama kawaida, kikosi chao hakina mabadiliko makubwa na wanaongoza safu yao ya ushambuliaji ni kama kawaida. Mara zote Young Africans wamekuwa wakimtumia Prince Mpumelelo Dube, alikadhalika na Andy Bobo Boyeli ambao huwa ndio wanaiongoza safu ya ushambuliaji wa Young Africans, bila kumsahau Pacome Zouzoua pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Hawa wanakuwa kwenye flanks zile, si ndio? Max Nzengeli anakuwa anaingia katikati, anaibia ibia kidogo, lakini leo hii tunaenda kuangalia mwalimu Pedro anakujaje zaidi golini. Young Africans wako vile vile na golikipa wao ambayo wanamtumainia mara zote, na back line yao ikiongozwa na Jobu, huku Ibra Bacca akiendelea kutumikia adhabu adhabu ambayo aliipata kwenye mara baada ya mchezo dhidi ya Mbeya City kwa kucheza madhambi na kuweza kuhukumiwa ndani ya mchezo, hivyo akaja kuhukumiwa baadaye.
Ndio kabisa. Yeah, of course pengo lake linaonekana na ni mchezaji ambaye akiwa uwanjani unaona kama defender, of course ukiachana na ile traditional majukumu ambayo defender anakuwa nayo, lakini kuna kitu huwa anakiofa cha ziada.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Ukimwangalia mara nyingi anapenda sana kwenye kushambulia mipira ya kona.
Mm.
Ni defender ambaye kwenye kona utamwona anaenda kuongeza idadi ya washambuliaji.
Mm.
Anapenda sana kushambulia kona, lakini pia Ukiachana tu na hiyo faida ya kwanza kwa kuna shambulia, lakini pia kuna faida nyingine anakuwa nayo. Timu ikiwa inafanya build up, unaona kabisa quality iko pale.
Mm.
Akiwa na mpira ni mara chache sana kumuona Baka huwa amepoteza mpira labda kufanyiwa pressing na timu pinzani. Ni mchezaji ambaye anakuwa na akili kubwa sana, anajua muda gani wa kukaa na mpira, muda gani wa kutoa pass, hasa akiwa katika eneo la hatari au katika eneo lake la ulinzi, kwa maana ni eneo hatari sana.
Mm.
Ukishapoteza mpira kwenye eneo kama lile, mara nyingi unaenda kufungwa. Na sikumbuki mara ya mwisho lini Jobu anapokonywa mpira akiwa katika eneo lake la ulinzi.
Mm.
Kwa hiyo ni akili imepotea pale. Yes, Job, Baka, Asinki ni wachezaji, Jobu, Mwamnyeto, Asinki ni wachezaji ambao wana quality kubwa ya defending, kwamba wanaweza wakalinda vizuri, lakini sometimes hawa wachezaji tunawaona mara nyingi huwa wanapoteza mipira wakiwa katika eneo la wakifanyiwa pressing tu, mara nyingi Job sio kumshuhudia mara kadhaa, Mwamnyeto ndo Asinki.
Mm. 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 Na hapo hapo kwenye unapokuwa unawazungumzia hao, nikukumbushe tu kwamba Young Africans bado wao wako na moto na kuna vita kubwa ya namba binafsi kwenye mbavu ambayo inatumikiwa na Shabalala Hussein, Mohamed Zimbwe pamoja na Boka, wewe unaenda na nani?
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu nitakuuliza kuhusiana na Israel Mwenda kwa sababu tunaona yao yao ameanza mazoezi anarejea na yeye
Of course kwa upande wa Shabalala, of course na Boka,
na Boka, wewe unapendelea kwenda na nani haswa?
of course mimi kama mwalimu ningekuwa mimi ndo Pedro, ningesema Young Africans dirisha dogo nataka fullback right, fullback left wa kushoto.
Mm.
Kwa maana wote nikiwaangalia for me hawanivutii the way wanavyocheza.
Mm. Mm.
Umeelewa? Kwanza wana Shabalala na Boka wote nikiwaangalia, of course wana vitu vyao, lakini mimi kama mwalimu kwa philosophy yangu mimi ndo ningekuwa Pedro, ningesema Young Africans dirisha dogo nataka fullback left, kwa sababu timu inavyocheza kwenye eneo la kushoto mara nyingi hawa wote wana ubora wao kidogo.
Shabalala. Mm. Mm.
Kwa mfano nikimwangalia Job, nikimwangalia Boka.
Mm.
Boka kuna kitu anaweza kufa speed, lakini accuracy katika eneo la mbele sioni. Maana anaweza kukopa nguvu kidogo, defensively yuko poor, umeelewa? Na hata timu ikiwa inafanya build up, mara nyingi naona huyu ana keep sana high.
Mm.
Ni aina ya fullback ambaye anakwepa majukumu ya kufanya build up.
Mm.
Ana keep sana high, lakini pia impact yake sioni. Of course, tukija kwa Shabalala pia nikimwangalia Shabalala ana ubora wake hata kwenye mechi ya mwisho aliweza kufunga goli.
Mm. Mm.
Umeelewa? Ni impact hiyo anayo, anafunga.
Mm. Mm.
Lakini the way anavyocheza ukiachana tu na kufunga goli, anafanya nini kitu kingine uwanjani? Of course atacheza vizuri, labda atakimbia, atafanya hivi, lakini kuna vitu anavikosa.
Mm.
Tunasema ile accuracy pamoja na akili. Accuracy kwa maana matendo mengi sahihi awe nayo uwanjani kama fullback, ajue napanda na nashuka kwa speed ile ile.
Mm. Mm. Mm.
Shabalala anakosa hiyo. Yaani kupanda na kushuka kwa speed ile ile. Ndio kazi moja ya advanced midfielder.
Ndio.
Na akiwa katika eneo la mbele tuone basi anaongeza namba kwa sababu mara nyingi inapocheza wewe kama ni fullback wa kisasa, advanced fullback, tunahitaji sasa uweze kumpunguzia majukumu winga kwenye kupiga cross.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Umeelewa?
Mm.
Huo upande utawale wewe. Alafu winga anahitaji aingie ndani kwenye eneo la namba 10 au kwenye eneo la half space kidogo kwa ajili ya kuongeza namba kwenye kushambulia kule.
Mm.
Kwa hiyo wewe kama fullback uweze kuutawala ule upande, sikioni kwa Shabalala, kwa Boka.
Mm.
Kwa kuna vitu viwili wanavikosa. Kwanza energy ya kupanda na kushuka at the same times wanashindwa, lakini pia kutawala ile flanks in terms of wakiwa na mpira, kwamba wakiwa na yes, kule kuna fullback.
Mm.
Kwa mfano ukiangalia labda fullback kama Alphonso Davies, kama anavyocheza Davies, kwa watu ambao wanafahamu, ukiwa na yule, kwa maana ule upande wote anaweza akautawala.
Mm. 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 Mm.
Marcelo, umeelewa? Ule upande wote anaweza, au ni mafullback wakubwa ambao nimewatoa. Lakini kwa sasa hivi wapo kina Tomiyasu na wengine.
Yes, basi tunaendelea kupata kile ambacho kiko bora zaidi. Endelea kufuatilia matangazo haya mechi ikiwa inaendelea. Asante sana.